إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Leo tunaanza tafsiri hii ya surati Ad-Dahr. Sura hii ina baadhi ya jina jingine inaitwa surati al-Insan, lakini mashhur ni surati Ad-Dahr, yani surati al-Insan ndiyo mashuhuri zaidi kuliko surati Ad-Dahr. Tunaianza tafsiri ya sura hii baada ya kwamba katika darasa lililopita tulimaliza tafsiri ya surati al-Qiyama, ambayo ukitoka surati al-Qiyama inafuatia ni surat al-Insan. Naam, sura hii ni makia kama alivyoandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, wa hiya makia, ni sura ambayo imeteremka Makka na aya zake ni 76. Aya zake ni 76, na ukiangalia kwa mujibu wa mpangilio wa msahafu afwan, aya zake ni 31 na ni sura ya 76. Yani katika msahafu kuna sura 114. Kwa hivyo hii sura al-Insan iko nafasi ya 76 kwa mujibu wa sura zile 114. Aya zake sasa ni aya 31. Inaitwa sura al-Insan kwa sababu yani hii tasmia, ukisoma hii aya ya mwanzo tu Allah aliposema hal ata ala al-insan, kwa hiyo ikapewa sura jina hili ni surat al-Insan. Ama wengine wanaita surati ad-Dahri pale aliposema hinun min ad-dahri, inaitwa surati ad-Dahri, lakini mashuhur ni surat al-Insan. Kwa hiyo tunaanza kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunataka msaada wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Tafsiri tunaitumia ni tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah. Kwa hiyo tutakwenda nayo kwa sababu ina fawaidi nyingi ndani yake. Sasa kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir, mwanzo kabisa kabla hajaingia kwenye tafsiri akaandika mukaddima mfupi tu kama mistari mitatu au miwili ufuatao. Ameandika kad taqaddama fi sahihi Muslim an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani huko nyuma tumeshatangulia kusema taqaddama, habari hizi zilishazungumzwa huko nyuma kwamba katika sahihi Muslim Hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Abdullah bin Abbas ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yaqra'u, asoma fi salati subhi yawm aljumaa, katika swala ya asubuhi siku ya Ijumaa, kwa maana swala alfajiri, akisoma Alif Lam Mim Tanzil, yani sura Sajda, na vile vile akisoma hal ata ala al-insan. Kwa hiyo angalia Ibn Kathir anatupa faida kabla hatujaiendea tafsiri sura. Kumbe sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile taratibu zake za usomaji wa sura, ikifika siku ya Ijumaa alfajiri, swala ya alfajiri, basi naam, anaisoma hii sura al-Insan, na sura nyingine ni Alif Lam Mim Tanzil, sura Sajda. Hili ni somo sasa ambao tunasema kuna faida nyingi. Kwa nini Ibn Kathir akatutangulizia hili? Kwa hiyo hapa kuna masala ya kutabiq sunna, kuzitekeleza sunna, na ndio maana Ibn Kathir kama akumbushia kwamba watu wameacha mina sunani almahjura, mina sunani almatruka, ni hii kwamba siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala alfajiri alikuwa akisoma hivi. Kwa hiyo inabidi tutoke kidogo kwenye tafsiri twende kwenye fikihi sasa, kwenye sunna, tuone vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa asoma vipi, kwa sababu hapa imekuja tu katika hali ambayo ya jumla jamala. Kwa wale ambao watakuwa wana kitabu Sifati Salatu Nabii cha Al-Allama Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, ameweka bayana vizuri katika hali hii. Sasa ubainifu ni huu, ameandika Al-Albani rahimahullah katika Sifati Salati Nabii, kuna mlango maalum akauweka mlango huu ukawa wazungumzia habari ya qiraa, kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada, yani katika sura mbali, yani sala mbalimbali na katika sura mbalimbali, katika zile tusema aina za sura mbalimbali katika salawatul khams wa ghairiha. Naam, akasema Al-Albani rahimahullah katika mlango huu ni salatul jumaa, katika sala afwan, kwa maana katika salatul jumaa, ya taban salatul jumaa akaelezea, naam, afwan, sio katika salatul jumaa, salatul fajri, nimekosea, katika salatul fajri na sio salatul jumaa. Naam, katika salatul fajri ameandika Al-Albani rahimahullah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa sikiliza ule utaratibu, anasema katika riwaya, wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalliha, akisali yaum aljumaa, siku ya Jumaa, kwa kusoma Alif Lam Mim Tanzil fi rak'ati alula. Sasa ubainifu tunaupata huko. Ibn Kathir yeye kasema tu alfajiri akisoma sura al-Insan na Alif Lam Mim Tanzil, lakini kaifia ndio tunapata katika riwaya. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alfajiri ya swala ya Ijumaa, rakaa ya mwanzo alikuwa anasoma Alif Lam Mim Tanzil sura Sajda, na akisoma wa fi thania, rakaa ya pili akisoma hal ata ala al-insan, ambayo ndio hii sura tunakwenda nayo katika tafsiri. Sasa hapa ikumbukwe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili tumwige, na ndio maana Allah akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kigezo chema kizuri kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonekana kwamba hapa anatuelekeza tumfuate yeye. Ikifika alfajiri ya Ijumaa, basi raka ya kwanza imam asome Alif Lam Mim Tanzil, na raka ya pili imam asome hii surati al-Insan ambayo tunasoma nayo tafsiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akakutuagiza, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na katika riwaya nyingi tuzimekuja bwana Mtume sisitiza alaikum bisunnati. Kwa hiyo sunna iliyothibiti, swala alfajiri rakaa ya kwanza siku ya Ijumaa pasomwa Alif Lam Mim Tanzil, rakaa ya pili siku ya Ijumaa pasomwa hal ata ala al-insan, hadithi ambayo hii iko katika Bukhari na Muslim, ni sahihi, ni muttafaqun alayhi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sunna zilizoachwa ni hii siku ya Ijumaa. Hukuti Ila msikiti ambao illa marahima rabbi ndio utakuta siku ya Ijumaa imam asoma sura hizi mbili. Misikiti yote wasoma wataka wao wao, yani ile imamu ile interest yake tu kwamba nisome labda lam yakuni, nisome qad sami'a, nisome amma yatasaalun, nisome wa hakadha, lakini sio kusoma kwa mujibu alivyofuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunakumbushana ndugu zangu Waislamu, tujitahidini yani kushikamana na sunna. Ikifika siku ya Ijumaa pasomwe sura hizi. Na kuna jengine ambalo tushalieleza liko nje ya hii mada yetu kwamba hakuna sijda tilawa katika hii aya, yani sura hii ya mwanzo Alif Lam Mim, sura Sajda, haikuthibiti. Hadithi iliyokuja ni hadithi dhaifu. Na kwa hali hii ni kwamba watu wengi waonesha wako mbali na sunna, mbali kabisa. Wao dini waifuata tu mazoea vile ambavyo ilivyo. Faida nyingine tunaipata katika huo huo wakati wa alfajiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kuswali rakaa mbili za alfajiri. Anasema katika baadhi ya riwaya kwamba rakaatai alfajiri, rakaa mbili za alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia yote na vilivyomo ndani yake. Na alikuwa katika baadhi ya riwaya Mama Aisha radhiallahu anha asema kwamba alikuwa kana yataahadi, yani alikuwa hii akijitahidi kwamba asikose, piga huo, anasema Swahili, rakaa mbili za alfajiri kabla alikuwa Mtume sallam hazikosi. Sasa pia Mtume sallam akawa anaweka utaratibu maalum wa rakaa ya mwanzo katika sunnati kablia alfajiri akisoma sura kadhaa, na rakaa ya pili ya kablia katika sunnati alfajiri kablia alikuwa akisoma aya sura kadhaa, kama ilivyokuja katika riwaya ambayo iko katika Sahihi Muslim na vile vile Sunan ya Abu Daudi. Wa ahyanan yaqra'u qul ya ayyuhal kafiruna fil ula wa qul huwallahu fil ukhra. Kwa hiyo sunna katika rakaa mbili za kablia ya alfajiri, rakaa ya mwanzo ni kusoma qul ya ayyuhal kafirun na rakaa ya pili ni kusoma qul huwallahu ahad. Hizi ndio sunna. Sasa kuna watu wanafikiria kwamba hii tu, kwani sunna kuna ubaya gani kama nitasoma sura nyingine? Sasa hapa ndo unapoanza kutoka katika mstari, unaanza jambo dogo, kwani si sura tu. Sasa inakwenda suna nyingine unaiacha hivyo hivyo, kuna ubaya gani? Mpaka unakuwa mweupe, unakuwa suna zote zile huna. Kwa nini? Kwa sababu ya ile swala kwamba kuna ubaya gani. Kwa tunapata sura, yani tunapata fundisho kwamba Mtume SAW salam kumbe alikuwa na utaratibu maalum wa kusoma sura maalum katika nyakati maalum, katika sura, yani katika swala maalum. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hiyo hiyo siku ya Ijumaa. Sasa tushaachana na alfajiri, sasa tunakuja katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa pasaliwa sala ya Ijumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay'. Sasa sala ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia anasoma sura kwa utaratibu maalum, kama alivyoandika Al-Albani rahimahullah, anasema kana alikuwa yaqra'u ahyanan fi rak'ati al-ula bi surati al-jum'a wa fi al-ukhra idha ja'aka al-munafiqun, wa taratan yaqra'u, akisoma badala yake hal ataka hadithu al-ghashiya, na akasema wa ahyanan yaqra'u fi al-ula sabbih isma rabbika al-ala wa fi athaniya hal ataka hadithu al-ghashiya. Kwa hivyo kumbe hizi ndizo sura ambazo Mtume salam alikuwa akizisoma katika salati al-Jumaa, na ilikuwa ni arjah zaidi, yani ilikuwa ni most accurate zaidi ni hii ya raka ya kwanza akisoma sabbih isma rabbikal ala sala ya Ijumaa hiyo, raka ya pili akisoma hal ataka alhadithul ghashiya. Hii ni sunna. Kwa hiyo mtu anapokuja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani, Imam atutolea khutba nzuri, khatib bonge la khutba, haya tusalishe, atusalisha, asoma anavyotaka yeye, kaamua tu asome lam yakuni tuseme, kaamua tu achukue baadhi ya aya katika sura, yani anasema achukue pande katika sura, wadhkur fil kitabi Maryam. Basi almuhimu ni kwamba aamua mtu sasa, hali hii tunasema ni khilafu sunna, ni kinyume cha sunna. Na hapa ndipo panapo kigezo kikubwa kabisa kwamba huyu mtu anajua sunna, amwangalie anaposalisha sala ya Ijumaa, Je, atasoma sura gani katika rakaa ya kwanza? Akisoma sabbih isma rabbikal ala, na rakaa ya pili akisoma hal ataka alhadithul ghashiya, unajua kwa maana huyu kumbe mwerevu anajua sunna. Lakini ukimwona mtu sura ya kwanza, aya ya kwanza sala ya Ijumaa asoma sura isiyokuwa hii, sura nyingine yote, basi tutasema kwamba hatumtii dosari kwamba hajui, lakini tutasema yani tunaguna bwana, unaguna nini? Mwemsikia wewe hati bado tuseme kasoma si sura gani? Kwani hajui kama ndo sabihi ndo sunna? Sijui bwana, manake haya mambo bwana nyewe mtajua na wenyewe mashekhe. Hata hivi ndivyo ilivyo kwamba sunna watu hawana sijui time nazo. Isitoshe, katika muongozo mwingine Mtume SAW salam katika swala ya Idi, salatul Eidaini, alikuwa bwana Mtume salam akisoma katika riwaya iliyokuja ni ahyanan akisoma katika sabbih isma rabbikal ala, na katika aya ya pili, rakaa ya pili akisoma hal ataka alhadithul ghashiya. Kwa hiyo ina maana kuna ile hali ambayo ya utaratibu maalum. Au kuna baadhi ya riwaya kwamba Mtume saa nyingine alikuwa akisoma rakaa ya kwanza katika swala ya Idi Qaf wal Qur'an al-Majid, rakaa ya pili alikuwa akisoma iqtarabat as-saa wa inshaqqa al-qamar. Lakini hii sio sana, mara nyingi sabbih isma rabbikal ala, sabbih isma rabbikal ala. Hizi ni katika swala za Idi, Idi mbili. Kwa hiyo bado tubakia pale pale, jamani, sunna hizi mani mtu asije akasema mimi kwani kuna ubaya gani? Ndio hoja kubwa hiyo, kwani siku nasoma tu Qur'an. Na wengine huwa wanachukua eti hoja, mimi mbona nimesikia pale ile sauti ya ile ya Jida, si sauti ya wapi, si yote, mbona pasoma sura, yani anachukua kwa maana eti sehemu eneo ni hoja dhidi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona Maka, mbona Maka? Sasa sisi ndio tunazungumzia sunna, hatuzungumzii eneo. Mbona shekhe fulani, wengine wanakuwa wanaegemeza hivyo, mbona shekhe fulani katusalisha, shekhe mkubwa yule, shekhe kubwa, kasoma tu sura nyingine yote. Nyie bwana, nyie mutashaddidina nyie, mbona hivi nyie wakorofi? Sio wakorofi, ni sunna, ni kusoma sura hizi. Sasa huyo shehe wako mkubwa, ukubwa wake uko wapi mbele ya sunna? Kisha katika mwongozo mwingine ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya ni usomaji wa sunna ya maghribi, yani kwa maana baadia, katika sunna ya baadia maghrib, alqira'atu fi sunnati almaghrib, ameandika al-Albani, anasema wa amma sunnatu almaghrib ba'diyya, katika riwaya ambayo imepokea Imam Ahmad na Tabarani, kana yaqra'u fiha, alikuwa akisoma Bwana Mtume sallam katika sunna ya baadia maghrib kul ya ayuhal kafirun katika raka ya kwanza, na wa fi thania kul huwallahu ahad. Naona taratibu. Kumbe Mtume alikuwa na formula maalum na mpangilio maalum, sio basi tu mtu ana interest anapoona yeye tu. Hii sunna ya baadia magharibi, basi naam, Mtume ameweka sura zake maalum. Akisoma raka ya kwanza kule al-kafirun, na raka ya pili anasoma nini? Anasoma kul huwallahu ahad. Na isitoshe hata katika swala ya, yani kwa maana katika swala za witri, katika swala za witri itakusudiwa zile rakaa tatu za mwisho. Unaweza ukaswali rakaa 8, sasa hizi tatu za mwisho, au umeamua tu kwamba mimi niswali 5, sasa hizi tatu za mwisho, au umeamua tu niswali tatu tu, basi hizi tatu za witri. Riwaya imekuja kana katika hadithi ambayo rawahu al-Imam An-Nasa'i wal-Hakim wasahahu, kana yaqra'u fi rak'ati al-ula, alikuwa Mtume sallam akisoma katika rakaa ya kwanza sabbihisma rabbikal a'la, wa fi thaniya, akisoma rakaa ya pili kul ya ayyuhal kafirun, wa fi thalitha, na katika rakaa ya tatu akisoma kul huwallahu ahad, ambayo hii ndio inakuwa rakaa peke yake. Kwa hivyo huu ndio utaratibu wa usomaji wa hizi sura za Mtume sallam katika kila maeneo. Ama sehemu nyingine kwa kweli hakuna dalili, kwa hivyo inabidi hatuwezi tukasema soma sura fulani kwa sababu hakuna dalili, lakini kwa sababu hii dalili ipo, na taban yaonekana kwamba watu wajitahidi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii yadhihirisha kwamba maimamu wajitahidi sana wanatusalisha wawe na ile knowledge katika hapa Mtume alikuwa anasoma vipi, hivi anasoma, ili wakitusalisha na wao wawe wamefuata sunna za Mtume sallallahu